Mama, naenda kuifanya kazi yako, nikifanikiwa na kupigia simu. Tangu nizaliwe sijaona vazi la sanda, valiwa kunizaliwewe sijaona vazi la sanda.
Asimame kwa wapi?
Angesogea tu hapo kidogo, maana hapo ndo kuna mwanga mzuri.
Hapo ndo kuna mwanga mzuri eh? Haya, sogea kwa wapi? Naam. Mama, kama nilivyokuambia awali, mimi naitwa Jacolang, ni mwandishi wa habari kutoka TV na Radio Jamii na kameraman wangu pale. Na kilichotuleta hapa, kama mnavyoona tuliposimama hapa, huu ni ukuta mkubwa wa hospitali ya uzazi iliyojengwa na serikali yetu kwa ajili ya kuwasogezea akina mama kama nyie karibu, mwe karibu na upatikanaji wa huduma za uzazi, ili msitembee ule umbali mrefu kufuata huduma mbali kilomita ngapi huko hospitali ya wilaya na ya mkoa, hospitali ya rufaa, huduma ipatikane hapa hapa kwenu mtaani. Na nadhani unajua hospitali yetu itakuja kuzinduliwa na waziri wa afya, bila shaka ni wiki ijayo. Sasa kabla ya uzinduzi wa hospitali hii, sisi kama waandishi wa habari tumeonelea ni vyema tufike hapa mtaani tuwapate nyie ambao mtakuwa wahusika wa moja kwa moja na wanufaika wa moja kwa moja na hospitali hii. Na bahati nzuri kama bahati ya mtende, tumekutana na we mwanamama ambaye ni mhusika moja kwa moja, mnufaika wa moja kwa moja, utakayepata faida na hiyo hospitali. Utatuambia lipi unala kuzungumza, lakini utaanza kwanza kwa kujitambulisha majina yako, we ni mkazi wa mtaa gani, alafu utazungumza. Karibu. Utaangalia kamera pale.
Kwa jina naitwa Dorini, Dorini Mtukazi. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania. Nauza dagaa mchele jumla na rejareja, biashara zangu napeleka Kenya. Karibuni sana wateja. Salamu zangu za kwanza napenda kuzipeleka Kenya kwa mpenzi wangu. Salamu zangu za pili napenda kuzituma kwa
Ah.
Wabaya, BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Kathe, wewe rudi hapa. Unakimbia nini sasa? Sipo hapa kwa sababu ya kukudhuru wewe. Niko hapa kwa sababu ya kumsaidia baba yako. Kathe, baba yako anaumwa sana. Na hata hivyo mimi nilikuwa tayari nimeshaondoka hapa mjini. Nirudi zangu kijijini huko. Sasa asubuhi hii nikawa nimeenda zangu shamba kulima. Ili nataka tu kuanza kulima, nikaona simu yangu inaita. Naichukua nikapokea, mara msamaria mwema ananiambia kwamba Adeli anaumwa sana. Nikashangaa Adeli anaumwa. Nini tena kimemkuta? Kwa kweli nikaona sio vyema niendelee kulima. Nikamwacha babako huko anaumwa. Nikaamua nije haraka sana. Kathe, nafika pale hospitalini namwangalia babako. Hayupo sawa kwa kweli. Yaani anaumwa sana.
Baba anaumwa?
Ndiyo Kathe. Babako anaumwa sana. Na ndio maana nilivyopata hii taarifa nikaona bora nije moja kwa moja. Hata hivyo mbona unaniangalia kama vile hauniamini Kathe? Kwani unajua babako alipo?
Jana nilivyotoka shule sikumkuta, nikamsubiria lakini alikuwa bado hajarudi. Nikaamua kumpigia simu, na hata hivyo simu yake nilivyokuwa nampigia hata hapokei. Nikajua labda amepata safari ya ghafla.
Kathe kipenzi, babako hawezi kupokea simu kutokana na hali aliyokuwa nayo, na wala hajapata safari yoyote ile. Nimeshakwambia anaumwa na amelazwa, yupo hospitali, hajitambui wala nini. Kathe.
Kilichoniuma zaidi, madaktari wamesema hivi, babako hataweza kuimaliza siku ya leo. Yaani anaweza kufa muda wote ule kuanzia sasa. Kate, Kate. Umezimia? Subiri uone. Utaamka mwenyewe. Usinicheleweshe mimi.
Mama, mimi sijakwambia utume salamu kwa wapendwa wako. Nilichokuomba utupe maoni yako kuhusu ujenzi wa hiyo hospitali ambayo inakuja kuzinduliwa na waziri wa afya. Ndio maana hapa awali nimesema tuna bahati kukupata we mwana mama, kwa sababu hospitali inawahusu moja kwa moja nyinyi akina mama na watoto, kwa sababu tunajua hapo awali mlikuwa mnatumia umbali mrefu, changamoto za usafiri, kupata huduma za uzazi, huduma za kujifungua, huduma za dharura kwa watoto. Akina mama wenzako walikuwa wanapata madhila njiani, wengine walikuwa wanatoka na damu nyingi wanajifungulia njiani bila kuwa na msaada wa wataalamu, wengine wale watoto wao walikuwa wanapata changamoto wanafariki. Sasa tunataka utupe maoni yako. Tunaona hiyo adha kadhia yote, changamoto hizo zote zinaenda kuisha, huduma mlangoni. Kwa tunataka tu kiufupi utupe maoni yako kama mwanamama, hiyo hospitali itawanufaisha kwa kiasi gani?
Hapo sasa ndugu mwandishi nimekuelewa.
Naam, naam.
Mwanzo ulikuwa unaongea ongea niko hata sijakuelewa. Sasa hapo ndo umenyosha maelezo, nimekuelewa sasa.
Safi safi.
Niongee lugha gani sasa? Kiingereza au Kiswahili?
Hivi anaweza katumia lugha gani?
Angetumia tu lugha yoyote ambayo anaona ipo sawa, ila kama ni Kiingereza pia ni vizuri, kwa sababu tuna taarifa ya habari ya saa 5. Yes.
Taarifa ya habari ya saa 5 usiku ile ya Kiingereza.
Haya, ndio.
Basi mama, hapo naweza tu kutumia Kiingereza. Karibu.
Asante sana ndugu wa mwandishi. Yaani hapa Kiingereza ndo kimelala. Kiingereza, mama mama, hapa ndo nyumbani kwake.
Sasa.
Sasa hapa ngoja niongee Kiingereza sasa, kwa sababu Kiingereza yani ndo nakuwa niko huru, yani najisikia, yani naweza nikaongea mpaka nikakesha kuliko Kiswahili.
Sasa, naam, naam.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Sasa ngoja niongee Kiingereza ndugu mwandishi.
Karibu.
Hi guys. Muda wote anaongea na mimi hawajanijua kama akili yangu haiko sawa. Kwanza nyinyi media gani?
Hebu toka hapa.
Sikiliza nikwambie Kathy. Kuzimia kwako hakuwezi kumponya babako hata kidogo. Nilishakwambia kwamba babako anaumwa sana. Sasa inabidi ujikaze. Umenielewa? Sasa inabidi kuanzia sasa unisikilize kila kitu nitakachokuambia ili kusaidia maisha ya baba yako. Sawa?
Alomba mbichi na mbivu ndaloyumba furaha ile mkabila mama
Haya, nifuate.
Lakini anti, leo na mtihani shuleni, ndio maana sijabeba begi.
We Kathy, hivi unaona mimi natania, si ndio? Yaani mimi nilioacha kazi zangu huko kijijini unaona mpumbavu eh? Sina akili kabisa, wewe ndio mwenye akili. Nilishakwambia babako anaumwa na wewe ndio wa kumsaidia. Hapa tena unaleta sijui mambo ya mitihani. Mitihani kitu gani? Unataka kuniambia wewe babako na mitihani bora mitihani? Unaweza kurudia darasa, lakini babako akifa huwezi kupata baba mwingine. Na mimi niko hapa kwa sababu ya kumsaidia babako tu. Akishapona naondoka zangu mimi, kwa sababu tayari babako ameshanifuta pale nyumbani kwenu. Unajua unanisikitisha sana. Yaani hakuna mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yako wewe. Kwa hiyo sasa utafanya kila nitakachokwambia ili kuokoa uhai baba yako. Sawa? Na babako akishaamka, mimi nitaondoka zangu. Sitokaa na yeye tena. Sijui umenielewa? Haya, nifuate. Kathy, nifuate.
Mrefu niweze kuwalea wanangu wabaya, binadamu wabaya. Mwenyezi Mungu Kuwatunza ndugu zangu wabaya.
Umeshaamka? Habari za asubuhi.
Salama bibi, shikamoo.
Marahaba, umeamka salama?
Namshukuru Mungu nimeamka salama.
Kitufe naye ameshaamka au bado amelala?
Kitufe aliondoka jana usiku baada ya kupigiwa simu na mtu. Sasa sikujua anaelekea wapi kwa sababu hata hakuniaga. Na mimi sikutaka kumuuliza baada ya kumuona kama hayupo sawa. Sasa nimekaa huo usiku nikasubiri labda atarudi kwamba atagonga geti ili nitoke nimfungulie. Lakini haikuwa hivyo. Kiufupi ni kwamba hajarudi mpaka asubuhi hii.
Mbona sio kawaida yake kuondoka bila taarifa? Ngoja nimpigie. Simu yake hata hapatikani. Ila achana naye, labda karudi kwake.
Kwake?
Ndiyo, kuna nyumba amepanga, ndipo alipokuwa anaishi mwanzo. Sema tu alikuwa ameondoka kwa muda na kurudi hapa kwa sababu kuna mwanamke wake fulani hivi msumbufu alikuwa anamkimbia.
Mimi hata nilikuwa sijui hilo.
Sasa utajuaje na wewe umekuja jana tu? Mimi nakuacha mara moja.
Sawa bibi.
Narudi sasa hivi.
Haya.
Kathy, inabidi unisikilize kwa makini sana. Hichi kitu tunachoenda kukifanya ni kigumu na kinatisha sana, tofauti ukilinganisha na umri wako. Hivyo basi inabidi uwe na moyo ngangari ili kusaidia maisha ya baba yako. Tumeelewana? Safi. Hivyo vitu unavyoviona hapo, huyo kuku na hizo picha, ndio vitu pekee vinavyoweza kumuinua baba yako pale kitandani. Tumeelewana? Sasa chuchumaa, tuanze kazi. Hongera sana Kikaragosi, umefanya kazi nzuri sana. Unajua sikutegemea kama utafanya kazi kubwa kiasi hichi. Hongera.
Asante sana madam. Nilipambana sana mpaka asubuhi hawajaonana nao mchungaji wake. Na simu ya mwenyekiti nilikuwa nao mimi. Walikuwa wanapiga na kata, wanapiga na kata.
Safi sana Kikaragosi. Hata hivyo kazi yangu naona inaelekea kuisha sasa, kwa sababu mganga Kauleti ametoka hapa muda si mrefu akiwa katika sura na umbile langu. Nadhani ndio ipo huko anaiendeleza kazi.
Basi sawa, mimi ngoja basi nikapumzike kwa sababu usiku kucha nilikuwa nacheza game tu.
Kikaragosi, ukapumzike tena? Yaani mimi nilidhani utaendelea kumfuatilia mwenyekiti asikutane na yule mchungaji wake kabla Kauleti kumaliza kazi. Alafu naambiwa unaenda kupumzika.
Madam, hawezi kukutana naye kwa sababu jana usiku kucha nilikuwa nimemlalia tumboni mwake. Kwa hiyo atakuwa amechoka sana. Na nilivyotoka nimetoa jengo langu, lakini yeye bado kalala. Inaonyesha jinsi gani nilivyomchosha. Kwa hiyo usijali, achana naye wewe. Tushashinda. Acha tu mimi nikalale.
Sawa. Kathy, utaongea na baba yako kupitia hizo picha, na inabidi uongee naye kwa ujasiri mno, kwa sababu maneno yako ndio yanaweza kumuinua pale kitandani alipolala.
Jamani, jamani, sililala mhudumu. Jamani, hapa si kulikuwa na roji jana. Jana hao wamefanya nini? Hapa kulikuwa na roji jana na nimelala kwenye roji.
Utarudia kila nitakachokisema, sawa? Haya, tunaanza. Baba, mimi ni binti yako,
Baba, mimi ni binti yako,
ni damu yako.
Ni damu yako.
Naamuru kutoa kila kitu kilichomo ndani yako.
Naamuru kutoa kila kitu kilichomo ndani yako.
Unaenda kuzaliwa upya.
Unaenda kuzaliwa upya.
Unakuwa mpya.
Unakuwa mpya.
Akili mpya.
Akili mpya.
Ubongo mpya.
Ubongo mpya.
Ubongo mpya.
Ubongo mpya.
Ubongo mpya.
Ubongo mpya.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Kathy, fanya hivi na kidole, fanya hivi na kuunganisheni. Fanya.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Na kuunganisheni.
Ukiamka ni yeye tu.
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 Haya, lete hizo picha. Lete. Kathy, umefanya kazi nzuri sana. Tuimalize sasa. Inabidi umchinje huyu kuku na damu yake idondoke kwenye hizi picha. Haya, chinja.
BINADAMU wabaya, Mwenyezi Mungu.